Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya viongozi wa kanisa kutoka kaunti ya Murang'a wametoa ombi kwa mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Eliud Wabukala kufanya uchunguzi wa viongozi ambao hawana uadilifu. Kwingineko katika kaunti ya Nyeri, askari wa kaunti hiyo wameandamana wakidai kutolipwa pesa zao baada ya kushiriki kwenye gwaride la maadhimisho ya Madaraka. Ruth Shege na mseto wa taarifa hizi.
Makasisi hawa waliwahutubia waandishi wa habari katika kanisa la Wakorino Kangema. Wakiongozwa na Danson Mbati wa PAG, alibainisha kuwa ufisadi unaonekana katika nchi umetokana na uchaguzi na uteuzi wa viongozi wa fisadi katika ofisi za umma.
Kama kuna corruption, kama imesemekana uko na corruption, unaweza kusimamia Wanjiku aje? Huwezi kusimamia Wanjiku. Huwezi kusimamia Wanjiku. Sasa hiyo kitu inafaa ichunguzwe kabisa, sababu unajua mwanzo wa kitu ndio inafaa kabisa. Sasa tunaanza hii Jubilee, tunaanza chama yetu, tuna support, although even if we are supporting our President Uhuru Kenyatta, lakini ya watu wako na corruption, watamharibia kabisa.
Mazungumzo haya yamejiri baada ya tume ya EACC kutoa orodha ya viongozi 20 ambao wamehusishwa na masuala ya kutowajibika. Viongozi hao wa kanisa pia waliuliza Wakenya kutokubali kuwachagua viongozi wafisadi.
We therefore ask the Wanjiku of this country to be cautious and not be bribed with money or other things by politicians. We pray that the Wanjiku, and especially Wanjiku from Murang'a County, be peaceful, be careful not to sell their birthright like Esau of the Bible, but vote in clean leaders who have never been associated with corruption. We ask leaders of this nature to courageously returning to the polling box. We are ready to support and vote them in.
Katika kaunti ya Nyeri, maafisa wa polisi wa eneo hilo wameandamana wakidai shilingi milioni 3.2 kama marupurupu. Wanalaumu viongozi wanaosimamia pesa za kaunti kufutilia mbali bidii yao ya mwezi mmoja ya mazoezi ya gwaride ya rais wakati wa sikukuu ya Madaraka.
Tuliambiwa moto ya askari ni kwanza ufanye alafu uulize swali. Sasa tumefanya parade, sasa ni swali ya allowance ndio tunauliza. Ndio tumekusanyika hapa siku ya leo, ndio tudai hiyo allowance yetu na ni haki yetu.
Wengine wetu tulikuwa tukitoka nyumbani, watoto wanaachwa na maombi, wakiuliza baba yao saa hii ameenda wapi. Tumekuwa kama sisi tumepoteza manyumba yetu kwa sababu ya hii paredi. Askari kazi yake ni kuambiwa wewe fanya, alafu ulize swali. Sasa sisi tuko hapa kwa sababu tulifanya, na hatutoki hapa kata kama itakuwa namna gani bila sisi kulipwa. Hiyo ieleweke, kwa sababu sisi tumetoa maisha yetu kufanya hii paredi, tumejitoa kwa hali na mali. Hasara ambayo watu wafanyikazi hao wameenda ni kubwa kushinda hata sijui, kwa sababu hii kitu ilikuta wakati tulirudisha watoto shule, na wakati huo bajeti yetu ilikuwa ya watoto. Sasa hii ingine ikaja mzigo mwingine.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.